Karibu.
Hello rafiki, ni Ulavo hapa kutoka Tanzania na kuletea bonge la tutorial kwa lugha ya Kiswahili. Hii hapa leo ni ya Premiere Pro. Leo tunaenda kujifunza jinsi gani ya kuweza kutoa michere michere katika filamu yako au clip zako za filamu ambazo unaweza kushuti. Hasa hii inatokea pale ambapo unaweza kuwa unachukua filamu mida ya usiku usiku hivi au jioni, alafu vile vile hauna mwanga wa kutosha, hauna mwanga. Hii inasababisha picha yako inakuwa ina michere michere. Ni jinsi gani tunaenda kutoa katika Premiere Pro? Nifuate, tuende pamoja hatua kwa hatua, utaona. Moja kwa moja naenda kufungua Adobe Premiere Pro yangu. Aya, nimefungua Adobe After Effects. Adobe After Effects pia nayo inafanya, lakini sio mahala pake kwa siku ya leo. Siku ya leo tunaenda na Adobe Premiere Pro.
Endelea. Endelea. Oh, niangalie.
Sema participate, sitaki participate kwa muda huu. Nafungua pale nipo project yangu ambayo nilikuwa nimeshaandaa untitled ndani ya Adobe Premiere Pro. Kimetokea mpaka imekuwa. Haya mafaili ndio naenda kutumia kwa siku ya leo, nitayallocate. Kinaonyesha kompyuta imesahau haya mafaili yanapatikana maeneo gani. Sina budi nikumbushe kwa sababu haya mafaili ndio tunaenda kutumia. Haya mafaili yatakuwa yanapatikana kwenye, basi ngoja ni cancel nifungue huko. Adobe After Effects hatuna sasa hivi kazi nayo hii. Ya, imeshakumbuka. Hizo ndo clip zetu tunazoenda kuzitumia kwa siku ya leo. Ya, kijaribu kuangalia 152. Jaribu kuview, filamu ina mchere mchere mwingi sana, afu imeshutiwa muda ambao ni wa jioni, afu kamera ilikuwa ndogo sana kiasi kwamba ubora haupo kabisa. Unaona mchere mchere, unaona mchere mchere mwingi, ila tatizo la kwamba kamera ni ndogo imepelekea hata mtu hawezi ukamuona ili ni pua, mdomo wala macho. Hili swala tuwezi tukalisolve kwa hii, lakini kwa mchere mchere nifate, utaona jinsi ambavyo tunaweza tukatoa. Na kwa siku ya leo, mpenzi mtazamaji, ninaenda kutumia plugins ya nje ya Adobe ambayo itakuwa ni Plugins kutoka Red Giant kule inaitwa Denoiser. Kama hutakuwa nayo, wewe andika Red Giant, nenda katika website ya Red Giant uta download product ya Denoiser. Katika product zao uta download plugins inaitwa Denoiser. Hii plugins ni nzuri sana katika masuala ya kutoa michere michere kwenye filamu hizi. Lakini vile vile nitaweza kufundisha njia mbadala ya kuweza kutumia katika Adobe Premiere Pro yenyewe. Ni swala ambalo nitakufundisha halijawahi kutokea, lakini kwangu mimi Ulavo Madini nakwambia nitaitoa na nitakuonyesha jinsi inavyoweza kuwa inatumika katika Adobe Premiere yenyewe, plugins zake zenyewe ndani kwa ndani. Utauona huo mchakato jinsi itakusaidia endapo utakuwa hauna uwezo wa kupata hii plugins. Na endapo utaipata ukashindwa, utapataje serial key? Utanitafuta Ulavo Madini, nitakusaidia. Nina serial key program karibia zote kidunia, sijui nanunua program sana kwa serial key zake nazo. Haya, twende, ila utaipata bure, ukinitafuta ujue utalipia. Yap, tunaendelea. Nikishamaliza hapo ni kuitupia tu, ukiangalia hapa tayari unaona mabadiliko. Nikijaribu kuitoa hii plugins utaona mchele uliopo, na nikiweka utaona inakuwa na hali fulani ya mvuto. Ila naenda kuboresha, naweka hii hapa, nataka iwe kwenye 190, iwe maeneo haya hapa 185, sio mbaya. Alafu nasema estimate motion blur. Inachukua muda sana kwa sababu ni zoezi ambayo kompyuta kufanya inahitajika iwe na nguvu sana. Alafu ukishamaliza hapo, tushuke maeneo ya chini hapa. Katika maeneo ya chini hapa ninakuja kwenye advanced settings. Nachagua, napenda kutumia film wakati mwingine, lakini leo tumia tu video, hamna shida. Mchele ni mwingi, kwa naweka high. Unaangalia jinsi ilivyotoa ule mpauko wote. Sema sasa, na hii kamera ilikuwa haina uwezo, kwa inachukua clip hata mtu hawezi kuona hii ni sura kulingana na uwezo wake. Ukibonyeza hapo utaweza kuona noise ambazo zinatolewa. Kama hapa itakuonyesha maeneo ambayo ilikuwa na noise nyingi sana, afu ikatoa, lakini itakuonyesha jinsi ambavyo umeweza kutoa noise. Na unaweza kuongeza noise detection level hapa, ukaweka labda ikawa kama 3. Shadow offset labda tuweke 1, 0.1 ni sawa 1. Alafu kisha maliza katika upande wa chini hapa highlight offset na yenyewe tuita 1. Yes. Na hapo sasa tukija kwenye view ya kawaida ya ambayo utabonyeza fit, utaangalia clip yako ilivyo na mabadiliko makubwa. Sasa hata mtu akiona anaona at least ni filamu na watu wanaonekana, sio kama ilivyokuwa mwanzo. Na endapo tukizoom utaona imetoa mchele mwingi sana, sema na mpauko wa kamera yenyewe unaleta jau, ila ukiangalia kuna bonge la mabadiliko hapa. Ulavo Madini ninaona bado kuna kitu ambacho naweza nikaongeza kulingana na tatizo kwamba filamu hii ilikuwa na mchele sana, nataka iweke hali ya filamu. Kia katika hali ya filamu utaona mabadiliko yalivyoweza kufanyika makubwa zaidi. Unaweza Uliza kuweka blur ya hali ya juu, ila baada ya kuwa nimeweka katika hali ya filamu, kuna kitu vile vile nitafikiria kukiongeza plugins ambayo itakuwa inaitwa Sharpen. Sharpen plugins ambayo iko katika Adobe Premiere Pro. Nataka sharpen ya 1, 2. Unaweza ukabadilisha ukaona mkao ambao utakuwa unakufurahisha zaidi. Kivyo katika ukubwa wa 100 utaona, japokuwa wameonekana kama wako bull sana, yani wamepalazwa sana, ila mchere mchere wote umetoka. Ili kuweza kuona clip yetu inavyoonekana, tulende in and out, alafu then tutarudi baada ya muda.
Yep guys, tunaendelea na tayari hapa ndo nimemaliza kurender. Mission ndo hii hapa, ndo inacheza kama hivyo ada. Ukijaribu kuangalia ubora wake unakuwa umeongezeka kwa acha ule ambao ulikuwepo. Kiangalia michere michere mingi ambayo ilikuwa pembezoni hapa imeisha. Kwa hiyo mission inakuwa clear kidogo. Lakini endapo utatumia kwenye clip ambayo kamera ilikuwa na uwezo kabisa, hii ya kwangu ilikuwa ni blurry sana, yani ilikuwa imepauka, haina uwezo. Kamera ilikuwa ni ndogo, kamera za simu hizi ndio maana. Lakini ukiapply kwenye movie yako utajikuta we mwenyewe unaipenda movie yako mwenyewe. Haya, baada ya kuwa tumemaliza hilo nilifia hapo, ni save, ni save, ni save untitled. Sasa ninakuja nyingine na save as. Endapo kitajiri chochote tuwe tuna sehemu ya ziada. Alafu nikishamaliza then ninatoa sharpen, ninatoa denoiser. Clip yetu inarudi kama ilivyokuwa mwanzo, so muda. Yes, imerudi kama ilivyokuwa mwanzo. Mchere mchere umerudi mwingi sana. Sasa naenda kukuonyesha njia ambayo unaweza ukaitumia ndani ya Adobe Premiere, ndani kwa ndani ukarekebisha kila kitu kikaisha. Haya, tunaenda hapa hivi, inatakiwa uje utype kitu kinaitwa blur. Tuje kwenye sharpen. Je, niende hatua kwa hatua hapa, naweza kwenye blur and sharpen, kuna nataka nitumie hii faster blur. Faster blurs. Hii hapa faster blurs natakiwa niweke hapa 10, uweke 18. Too much, nimezidi, inabidi uipunguze iwe kwenye ngapi? Unaona jinsi ambavyo tunazidisha hapa, michere michere iliyokuwepo inaishi, japo ubora kiasi fulani unakuwa unapotea wa picha yetu. Basi ukishamaliza, inatakiwa ulete kitu kinaitwa sharpen. Sharpen kama kawaida, uweke sharpen na yenyewe upandishe kidogo, na inatakiwa sharpen ndio tuiweke iwe juu ya faster blur. Faster blur tuweke kama mbili, tuone mbili at least.
2 inakuwa ina athiri, tuweke 3. 3, ukiona mchere mchere unakuwa umepungua. Kwa hiyo vile vile unaweza ukatumia technique ya plugins hizi hapa, lakini hii haishauriwi sana kwa sababu inapunguza ubora wa picha vile vile. Endapo utazidisha hapa blur, ubora wa picha ndo utazidi kupotea. Kwa hiyo inabidi ulenji kwenye isizidi maximum 5, isizidi, ila 3 kwangu ndo nimeona iko vizuri. Na hii sharpen inakuwa inaongeza kitu kama hicho, ukiongeza sana unaona inakuwa na hali kama hiyo, ila inakuongezea muonekano wa picha, mkazo na muonekano wa picha. Unaweza na yenyewe ukaitafutia sehemu ambayo unahisi pale ambapo inaweza ikawa inakuonyesha kwa hali nzuri zaidi kwamba muonekano wake unapendeza. Sawa guys, baadaye tutaonana baadaye tena. Huo ndio utakuwa mwisho wa tutorial hii, mpaka pale tutakapoonana katika tutorial nyingine. Bye.